But
Huwa ili atende miujiza, kuna namna wewe unayotakiwa kuwa,
for him to perform a miracle, you must be in a certain way.
Kuna namna wewe unayotakiwa kuwa, Na hiyo inamruhusu atende muujiza wowote
There is a way you should be. It allows him to perform any miracle That you desire.
unaoutaka. Huyu Mungu ni Mungu anayetenda miujiza kila siku,
This God, He is a miracle working God every day.
Sio siku tunayotangaza kwamba ni siku maalum ya,
Not the day we announce a special day for.
Ila Mungu hutenda miujiza kila siku, kila saa, kila mahali, maana yeye ni Mungu.
For him to He performs miracles every day, every time, everywhere, Because He is God.
Lakini ili atende, kuna namna wewe na mimi tunatakiwa tuwe.
But for Him to perform, there is a way you and I We have to be.
Ndiko nitakakojielekeza asubuhi ya leo.
It's where I want to direct myself this morning.
Lakini pia ni muhimu kujua huyo Mungu ni Mungu wa sasa,
But also, it's good for you to know that God is a God of now.
Ni Mungu wa sasa,
He is a God of now.
Ni Mungu wa sasa.
He is a God of now.
Kila unapoona muujiza wowote kwenye Biblia ni pale watu ambapo hawakumwona Mungu kama aliyetenda,
Wherever you see any miracle in the Bible, it's when people they did not see God as the one who performed,
bali Mungu anayetenda.
But the one who is performing.
Ni pale watu walipoona Mungu ndivyo alivyo, hajabadilika.
Where people saw That is how God is, He has not changed.
That's when God intervened.
Na ndipo hapo Mungu Anaingilia kati.
And when God intervenes, it is suddenly.
Na Mungu akiingilia kati, Ni huwa ni ghafla tu.
It is suddenly.
Ni ghafla tu anaingilia kati.
Lakini ni muhimu pia nikikwambia
It's good if I tell you,
miujiza ni mambo ambayo are things and events that transcend human understanding.
miracles are things that ni mambo na matukio Ambayo yanapita ufahamu wa mwanadamu.
They don't follow natural laws.
Hayafuati sheria za asili.
They don't follow biological laws.
Hayafuati sheria za biolojia.
Never chemistry laws.
Wala sio sheria za kemia
Even physics laws.
au hata sheria za fizikia.
They are things that transcend
Bali ni mambo ambayo yanapita, yanazidi Hata uasili unaojua.
the natural. That's why we call them the supernatural.
Ndiyo maana tunaita vitu visivyo vya kawaida.
Now, you have to know
Ni lazima utambue
and understand Christianity,
na uelewe Ukristo,
especially the redemption.
Hasa ukombozi.
People who are redeemed
Watu waliokombolewa
live a supernatural life.
Wanaishi maisha yasiyo ya kawaida.
Supernatural life.
Maisha yasiyo ya kawaida.
Extraordinary.
Maisha ya ajabu kabisa.
Extraordinary.
Maisha ya ajabu yasiyo ya kawaida.
Uncommon.
Maisha ambayo hayafanani na maisha ya watu wengine.
And to make it even better, but more complicated to a normal mind,
Na kuifanya iwe bora zaidi, lakini isieleweke kwa mtu wa kawaida, ni hiki, kwamba huyo Mungu
is this: that God does not copy his own ways. Does not copy his own ways. The way he deals with that person will be a different way as he deals with another person.
Hanakili njia zake, atakavyoshughulika na mtu huyu sio atakavyoshughulika na yule.
Our God is awesome.
Yaani Mungu wetu ni mzuri sana.
He is awesome.
Yaani ni mzuri Mungu wetu.
He does differently.
Anatenda vitu tofauti tofauti.
He does awesomely.
Anafanya kwa uzuri wa hali ya juu.
He is a great God.
Yeye ni Mungu mkuu.
I like the song that praise and worship team was singing.
Napenda ule wimbo ambao praise walikuwa wanawimba hapa, kwamba Mungu wetu Ni Mungu mzuri.
Our God is awesome. And it is true.
Na hiyo ni kweli kabisa.
Our God is awesome
Mungu wetu ni mzuri sana,
and does things in an awesome way.
Anafanya vitu katika uzuri wa hali ya juu mno.
Tena anatisha.
And he's a terrifying God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, let's open our Bibles,
Sasa tufungue wote Biblia zetu,
the book of Job.
Kile kitabu cha Ayubu.
The book of Job.
Kitabu cha Ayubu.
The book of Job, chapter 9,
Ayubu 9,
verse 10.
Mstari wake wa 10.
The Bible says, which doeth great things past finding out.
Biblia inasema, Atendaye mambo makuu yasiyotafutikana.
Yeah, and wonders without number.
Na mambo ya ajabu yasiyohesabika.
Lo, he goeth by me,
Tazama, yuenda karibu nami,
and I see him not.
Nisimuone.
He passes on also,
Tena yupita kwenda mbele,
but I perceive him not.
Nisimtambue.
Behold, he taketh away, he taketh away.
Tazama,
And who can hinder him? Who will say unto him, "What doest thou?"
Yuwakamata. Ni nani awezaye kumzuia? Ni nani awezaye kumuuliza wafanya nini?
That is the God I will be speaking about.
Huyo ndiye Mungu nitakayekuwa naongelea habari zake hapa.
God who does things beyond understanding.
Mungu anayefanya mambo yasiyotafutikana.
Sasa katika maisha ya kawaida,
In our daily life,
sisi tuliookoka
for us who are born again,
tunasahau
we tend to forget
kwamba Mungu wetu ni mtenda miujiza na wokovu wetu ni maisha ya miujiza, ni mfululizo wa miujiza.
that our God is a miracle working God, and our salvation is a miracle kind of life, Continuation of miracles.
Wengine wale nje ya Ukristo
Those who are outside of Christianity, they are called witches,
wanaitwa wachawi, wanaitwa satanist, wanaitwa Freemason na majina mengi.
they are called Satanists, they are called Freemasonries, And many, many other names.
Wao wanajua kwamba ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa mambo ya ajabu ajabu kwa akili ya kawaida.
They know that the spiritual realm It's of funny, funny things in a carnal mind.
Kwa hiyo wameshaishi hivyo, Na ndiyo maana Yesu anawasifu,
That is how they have lived. That's why Jesus is praising them.
Anasema wana wa ulimwengu wana hekima katika dunia yao wenyewe,
They are wise in their own realms.
Lakini wana wa Mungu ni wajinga.
The sons of God, They are foolish.
Na kwa maneno hayo ya Yesu, ndiyo maana kuna mambo mengi huyaoni,
And by the word of Jesus, there are many things you don't see them.
Kwa sababu wewe unataka uyaone kwa namna za kanuni za asili.
You want to see them according to the natural laws.
Ngoja nikupe mfano.
Let me give you an example.
Alikuja binti mmoja
There came one lady
hapa kanisani, Alikuwa anasali St.
here in church.
John's University
She was in St. John's University.
Akisoma linguistics.
She was studying linguistics there.
Somo lake alilokuwa analitegemea zaidi English literature.
The subject she on, English literature.
Lile swali alikosea maswali
She missed the questions.
Na hakufanya inavyotakiwa.
She did not write accordingly.
Kwa hiyo yeye alijua moja kwa moja anafeli.
She knew she was going to fail the exam.
Alikuja akiwa analia.
She came here weeping.
Siku zote uelewe, mtu aliye na changamoto akaenda kwa mtumishi wa Mungu, maana yake hataki hiyo changamoto iendelee,
Always understand, when one has a challenge, when they go to a man of God, then the challenge to keep on going.
Anataka jibu.
They want an answer.
Kwa mimi nilichomwambia, futa machozi yako, kwa sababu hiyo pepa pamoja na makosa uliofanya, Mungu anakupa kufaulu.
I told her, wipe away your tears. Because that paper, together with all the faults, God is giving it to pass.
Kwani wewe ulitaka nini?
What did you want?
Akasema nilivyokuwa najiandaa nilitaka A, lakini kwa haya yaliyotokea basi tena sijui.
When I was preparing myself, I wanted an A. But what happened? I don't really know.
Nikamwambia sasa, kwa nini ulikuja?
And so now, why did you come to see?
Sasa mimi nikamwambia unapata A hiyo hiyo.
I told her, you're going to get the very same A, the paper.
Fumba macho tuombe.
Close your eyes. Let us pray.
Akafumba macho, tukaomba.
She closed her eyes and we prayed.
Akarudi.
She went on.
Najua amerudi akiwa na wasiwasi, kwa sababu anajua wote walioenda masomoni mashuleni mnaelewa, marks zinategemea na ulivyofanya.
I knew she had doubts. She knew. If you have gone to school, you understand. Marks depend on what you wrote in your paper.
Ukivurunda, walimu wengine ni wakorofi, wanaweka tu mstari kutoka kushoto kwenda kulia, wanaanzia wanakuja tena mstari mwingine kutoka kulia kwenda kushoto, inakuwa ni kosa kubwa ya kwenye hiyo karatasi, alafu anaandika sifuri tena yenye masikio.
If you From the left side, going to the right, another one from right, going down. A very big X in that paper. Then they write zero with ears.
Unaona? Lakini alienda, nikaendelea kumthibitishia una A yako kwenye hiyo English literature na masomo yako mwaka huu unafaulu yote.
She went. I keep on confirming to her, you have your A in English literature. And this year your subjects, you passed all of them.
Hii ilikuwa tu yani shetani anatikisa kibiriti.
The devil was just shaking at the matchbox.
Wewe amini.
Just believe.
Nini kilitokea?
What happened?
Wakati matokeo yanatoka, alikuwa amefaulu sana, na hilo somo alilokuwa na wasiwasi nalo A plus.
The results were out. She had passed. What she was worried about, she had an A plus.
Sasa wewe niulize, ilitoka wapi?
Ask yourself, where did it come from?
Wakati kwani alikuwa amechanganyikiwa?
Was she confused?
Anaelewa aliharibu, lakini namna gani alipata A plus?
She knew she had faulted. How did she get an A plus?
Ajuaye ni Mungu.
God knows.
Alikuja hapa binti mmoja
Another lady came here.
analia,
She was also weeping.
wala hakuwa amesema na sisi mwanzoni.
She was not speaking to us earlier.
Alikuwa anasoma UDOM.
She was in UDOM.
Mtihani wake wa mwisho amefanya vibaya, kwa anatakiwa kucarry.
Her exam, her last one, she did not do good. She's supposed to carry the subject.
Sijui alikuwa ame disco, sikumbuki vizuri, lakini hakuwepo kwenye orodha ya wale ambao wanatakiwa
I don't remember what happened. But not in the list they're supposed to.
na skulu yao, kwa sababu kule UDOM wana schools, sisi Sokoine tulikuwa na faculty.
With They have different schools. We also had faculties.
Sasa skulu yao hakuwemo kwa wale wanao graduate mwaka ule.
Her school, not on the graduates list.
Kwa hiyo alikuja analia
Ah, she also came here crying.
kwamba amemaliza miaka yote hiyo itakuwa sifuri,
She spent all years with zero.
wala hakuja kuzungumza na sisi kwanza.
She didn't come to speak to us first.
Wakati ule jengo letu bado lile pale kwenye kona pale, alipiga magoti akalia, akamwambia Mungu, wala hakutuambia sisi.
Our building was still there. At that corner there, she knelt down and wept. And she told God. She didn't even told us anything.
Akarudi chuoni.
She went back to the university.
Alirudi pale alipokuta majina yalivyotolewa ya wale wanao graduate wajiandae kulipia majoho na vitu vingine.
She went back when the names came out, the graduates now prepare to pay for the jobs and other things.
Alishangaa kukuta jina lake.
She found her name on the list.
Namna gani ilitokea, hamna ajuae, ila Mungu atendaye miujiza.
How it happened, nobody knows. But God, the miracle worker.
Baba mmoja aliandikiwa barua na bosi wake, yani yule mkuu anayeajiri kabisa, you are fired, hauna kazi tena.
Another father, they wrote him a letter by the boss, the one who employs them, that you're fired. You're fired.
Akaichukua barua ile akaipeleka kwa mchungaji wake.
He took that letter, took it to his pastor,
Haya ninayoyazungumza ni ya yule mchungaji aliyemwombea.
the pastor who prayed for him.
Akafika kwa mchungaji akamwonyesha hiyo barua.
He went to the pastor, he showed the letter.
Mchungaji akamwambia hivi, mwajiri wako amekosea,
Pastor told him, your employee has faulted this letter.
huyo mwajiri wako amekosea, wewe hujafukuzwa.
He has faulted. You are not fired.
Jamani, sio kwamba mchungaji haelewi mambo yenyewe, naye ni mwajiriwa pia, lakini anamwambia mtu yule, na kanuni za ajira anazijua, anamwambia wamekosea hii barua.
The person understands this. He's also employed. He is telling this man principles of employment. They have faulted this letter.
Ninataka uelewe Mungu alivyo.
And to how God is.
Mmenielewa wana wa Mungu? Anatenda si kama tunavyojua sisi.
Not how we know him to do.
Kwa hiyo akaambiwa hivi, wewe itakapofika Jumatatu, nenda ofisini kwako, nenda kwenye deski yako ya kazi,
He was told, when Monday comes, just go to your office as usual. Go to your desk of work
kwa sababu hujafukuzwa kazi, mwajiri wako amekosea.
because you are not fired. Your employee has faulted this letter.
Na kweli akatii. Ingekuwa wewe, nadhani ungekataa, lakini yule alikuwa anaamini kila anachosema mtumishi wake, mtumishi wa Mungu aliyewekewa.
If it was you, I think you'd reject it. He believed the man of God who was upon him.
Kwa hiyo akaondoka kwenda kazini.
He went to work.
Alafu najua Mungu huwa anaandaa mazingira, kwa sababu jina lake anaitwa Yehova Yire.
God prepares circumstances. He's called Jehovah Jireh.
Yehova Yire si tu Mungu anayefanya kuwapa watu uhitaji wao, ila ni Mungu anayetengeneza mazingira.
Not only God who performs to provide for their needs, He also prepares circumstances.
Kaa ukijua ni Mungu wa miujiza na huwa anatengeneza mazingira ya miujiza.
He's a miracle working God. Prepares circumstances for miracles to happen.
Kwa hiyo ameingia ofisini, wala hakuna aliyekutana naye aanze kuwa antagonistic.
Entered the office. No one met him to start being antagonistic about him.
Tunajua umefukuzwa, umekuja kufanyaje?
Ah, we know you're fired. Why are you here?
Yeye alikuja tu,
He just came.
hakukutana na mtu.
He did not meet anyone.
Akaingia ofisini kwake, akakaa kwenye dawati, akashangaa dawatini kuna barua
Entered his office. He sat on his desk. There was another letter
tofauti na kanuni zilivyo.
against how the principles are.
Huwa watu wanapokuwa wamepewa barua ofisini,
When they're given a letter in the office,
sijui unaweza kuwauliza hawa watumishi wa Mungu hawa wanaofanya maofisini na waliowahi kufanya maofisini, haifanyikagi hivyo.
you can ask who have been in the office before. That's not how they do it.
Lakini alikuta barua mezani,
He found a letter on his table.
na haikuwa moja, zilikuwa mbili.
There were two letters.
Barua ya kwanza ilikuwa apology.
The first was an apology letter.
Hivi fikiri, sikumbuki barua alipewa lini,
I don't know when the letter was given.
lakini inawezekana ilikuwa weekend.
Maybe it was during a weekend.
Eh? Sasa walikaa lini hiyo bodi waandike tena, lakini ilikuwa barua ya apology.
When the board said an apology letter.
We apologize
But tunaomba msamaha.
kwa barua tuliyokuletea kwamba unafutwa kazi.
The first letter that was saying that you are being fired.
Wewe hujafutwa kazi.
You are not fired.
Mlolololo, sahihi na muhuri.
A seal and a signature.
Anafungua nyingine, anakuta appointment to a higher position.
Open the other letter. Akaona ameteuliwa kwenda kwenye cheo cha juu alichokuwa nacho.
Hiyo ni promotion the same day, kama alivyosema mtumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu hutenda si kama tunavyojua sisi.
Amepandishwa cheo siku hiyo hiyo. As how the man of God said, God is not how we know him to do.
Hivyo unaelewa
Do you understand?
haya ninayoyasema?
What I'm
Kwenye ulimwengu wa uchawi yanawezekana,
The witchcraft, they are very possible.
huwa yanafanyika, na watu ni rahisi kuamini kwamba haya mambo ni ya wachawi, yatafanyika.
Yes, they're being done. And people to believe these things are from the witches, they will be done.
Kulikuwa na mtu nilikuwa ananiambia huko Ivory Coast, walikuwa wanamjua
There was one person, he was telling me in Ivory Coast, they knew him.
yeye, alikuwa benka, lakini watu wanaofukuzwa kazi au wanaotaka nafasi mahali
He used to be a banker. People were being fired or they want a position somewhere,
ambayo wanajua ni ngumu, wanamwambia.
which it is hard to get. They tell him.
Yeye anafanya makarate yake,
He was just doing some things there.
halafu Jumatatu unapata barua ya appointment.
And then Monday you receive an appointment letter.
Alikuwa anafanyaje?
How did he do it?
Hatujui, lakini hayo ni mambo katika ulimwengu wa roho.
We don't know. Things in the spiritual realm were done.
Sitaki kukwambia ya kwamba na wewe labda ufanye hivyo.
I don't want to tell you that you should do the same.
Nataka tu uone kwamba inawezekana katika ulimwengu wa roho, uwe wa nuru, uwe wa giza, mambo kufanyika kwa namna ambayo wewe hujui yanakuwa kweje.
In the spiritual realm is possible. In the right light or in the darkness. Don't.
Don't know how they were being done.
Kama yanawezekana huko kwenye uchawi,
If they are possible in witchcraft, who is Satan,
ambaye ni Ibilisi mwenye nguvu na mamlaka yenye mipaka, inakuwaje kwa Mungu wetu?
with the power which has limits, How much more is it to our God?
Kinachosumbua ni imani.
What troubles is faith.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Unaelewa nachosema? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mwamini Mungu wako.
Believe in your God.
Mwamini Mungu wako.
Believe in your God.
Mwamini Mungu wako.
Believe your God.
Hajabadilika.
He has not changed.
Ni yeye yule jana na leo na hata milele.
He's the same yesterday, today, and forever.
Unapotamkiwa bila kujali ugonjwa ulionao kwamba umepona, Receive that one,
When you declare a word, now can the disease that you have, that you're healed. Pokea kabisa hilo,
for it is real in the realm of the spirit.
maana ni halisi kilichosema Kwenye ulimwengu wa roho.
It is real.
Ni halisi.
Huu ulimwengu tulioko ni ulimwengu unaofanya kazi kwa neno.
And the world that you are in, It works by a word.
Hakuna kilichowahi kuumbwa bila neno, Na hakuna kilichofanyika bila neno, Na neno halionekani, na jinsi inavyofanya haijulikani, lakini wewe utaona matokeo.
Nothing was ever created without a spoken word. And nothing was made without a spoken word. And the word is invisible. How it works, it's untouchable. But you see results.
Ili itokee kwako, usidhani ni mambo tu, Chukulia ndivyo ilivyo,
For it to happen to you, don't think just things. It is how it is.
And suddenly utaona manifestation of what you believed.
Na ghafla You see udhihirisho wa kile unachokiamini.
Suddenly you shall see.
Yani ni ghafla tu Utaona.
Kulikuwa na njaa miaka ya Israel,
There was hunger in Israel some years,
miaka mingi,
for many years.
Wakawa wana njaa.
Hunger, there was starving.
Ikafika wakati,
It came a point
kwa sababu kulikuwa na njaa ile ilisababishwa,
that hunger was caused by something.
Unaona, it was a famine
You see, ilikuwa ni famine, njaa.
Na ilisababishwa.
It was caused.
Maaskari walizunguka mji wa Samaria,
Soldiers surrounded the land of Samaria.
Pakawa hakuna uwezekano wa wafanyabiashara kuingiza chakula wala kutoa chakula,
There was no possibility businessmen to bring food or to bring out food, to bring goods or take the goods out of the city.
kuingiza bidhaa wala kupeleka bidhaa nje ya mji, Kwa sababu ni wakati wa vita Na Waisraeli wameshindwa na maadui zao.
It was time of the battle. Israelites were defeated by their enemies.
Hata hivyo, huko nyuma kulikuwa na ukame.
Even though before There was drought.
Kwa hiyo hawakuwa na chakula chao wenyewe.
They had no food of their own.
Katika mazingira yale, unaweza ukaelewa ni kwa nini waliishiwa chakula.
In that circumstance, You can understand why they ran out of food.
Ikafika hatua kuna wanawake wawili waliamua kula watoto wao.
It reached a point there were two women Decided to eat their own children.
Njaa sio mchezo.
Hunger is not a joke.
Inasimuliwa kipindi fulani nikiwa hapa Dodoma, njaa ilikuwa kali sana Dodoma, na kuna mwanamke mmoja kule Kondoa alijifungua mtoto.
Narrated at some time when I was in Dodoma, famine was very, very high. One woman in Kondoa, She gave birth.
Kwa sababu ya njaa wanayopata wanawake wakati wa kujifungua, na hakuwa na chakula chochote, Aliwaambia wanaomattend lile kondo la nyuma, lile kondo la nyuma walipeleke wakalichemshe, ale supu.
The hunger and get when they give birth, she had no any food. So the one who were attending her, to go and boil it So as he can take soup from that.
Lakini lile huwa lina makemikali mengi, kuna wakati inakuwa ni sumu.
It has so many chemicals. Sometimes it can be poison.
Kwa alivyokula alikufa.
When she ate, she died.
Kwa sababu alikufa, ilijulikana
Because she died, it was now known everywhere
kwamba amekula yaliyotoka kwenye mwili wake ili kujiokoa.
that she ate what came out of her body Just to save herself.
Njaa ilikuwa kali,
Hunger was very high.
lakini mwanamke anaweza akafanya hivyo, lakini sio kula mtoto.
But a woman can do such a thing, Not eating a child.
Kuona hivyo, unaweza ukaelewa kulikuwa na kitu cha ziada.
When you see that, you can just understand There was something beyond that.
Unajua, njaa inakuwepo, lakini shetani huwa hawi mbali.
Hunger can be there. Satan is not also far.
Ndiye anayekufanya tatizo unaloliona ulione ni kubwa kupitiliza, mpaka uchukue hatua za kushangaza.
The problem that you see, you tend to magnify it so much. You take a step of
Baada ya kufanya ndipo utashangaa.
After doing it, that's when you'll be surprised.
Na nataka nikwambie katika hekima ya ujumbe huu tunaokuja kuuleta, ya kwamba Mungu hutenda kwa namna hiyo.
I want to tell you the wisdom of this message that God performs in that manner.
Yaani, anza kuelewa njia za Mungu.
Start understanding God's way.
Kama ulishalia kumwita Mungu atende, be assured he will appear, he will intervene, and that one will be suddenly.
If you once calling God to perform, kuwa na hakika atatokea tena, ataingilia kati, Na hiyo itakuwa ni ghafla tu.
Kwa hiyo wewe ujifunze kuwa mtu unayengoja.
Learn to be a person who waits.
Jifunze kuwa mtu unayengoja.
Learn to be a person who waits.
Atameza mauti, imeandikwa.
He will swallow death, it is written.
Atameza mauti, ataondoa aibu.
He will swallow death. Take away shame.
Huyo ndiye Mungu tuliyemngoja.
That is the God we are waiting upon.
Ni Mungu anayemeza mauti, ni Mungu anayeondoa aibu, ni Mungu anayeondoa fedheha.
The God who swallows death. Takes away shame. Takes away reproach.
Wewe mngoje, na wakati unaanza kuona kimwili kama unachoka, kama unakata tamaa, ndio wakati wa yeye kutokea, na itakuwa ghafla.
Just wait upon him. When you see in flesh, like you're getting tired, You're giving up. It's the time of him to appear, And it will be sudden.
Ni ghafla kwa kuwa akili yako ndio inavyoelewa,
Sudden because that's how your mind understands.
lakini yeye kwake ni kawaida tu, ila kwetu itatokea suddenly.
But to him, it's normal. To us, itatokea ghafla kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nini kilitokea? Nabii wa Bwana akatabiri.
The prophet of God, he prophesied.
Katika mazingira hayo watu wameanza kula watoto.
People were eating their own children.
Nabii wa Bwana akatabiri, kesho, hata kama sasa unga hamuoni, mnasaga unga wa mavi ya njiwa.
And prophet prophesied. Tomorrow, you don't see the flour, Milling the dung of the dove.
Hata hivyo nacho kinashangaza kweli.
It is very astonishing.
Hata njiwa wenyewe walikuwa wangapi?
How many doves were there?
Kutafuta mavi yao mpaka yatoshe kutengeneza uji,
To even get their dung until enough to make porridge.
Haikuwa mchezo.
It was not a joke.
Na watu wanapotaka kuwa na mbuga wanachukua vichwa vya punda,
When people have time, they take the heads of the ox.
Ndiyo wanatengeneza supu, na hiyo ni kwa wenye pesa wanaweza kununua.
They boil to make soup. Only the ones who are rich at least, they could buy the asses.
Hilo jambo nalo lina maana nyingine kubwa, tutakuja kuzungumza siku nyingine, lakini kukuletea ujumbe wenyewe ni hivi: nabii akasema kesho
It has another great meaning. We'll learn about some other time. The message is, the prophet said, tomorrow,
majira ya ibada ya asubuhi, hiyo ni saa 3, unga mzuri utauzwa kwa shekeli.
the time in the morning service, it's in the morning around 9. A very good flour will be sold by one shekel.
Grade 1 flour will be sold at a shekel,
Grade 1 flour utauzwa kwa shekeli.
and the grade B flour will be sold at half a shekel tomorrow morning.
Na ule unga wa grade ya pili utauzwa kwa nusu shekeli Kesho asubuhi.
Lakini akili ya kawaida ya mwanadamu, scientific mind, mtu mmoja anayejua economics, anajua dynamics of demand and supply, akasema kwa jinsi ninavyojua, I have a PhD in economics.
And the mind of a man, a scientific man of a man, one man who knew alijua kupatikana kukosekana kwa How I know this? Nina PhD ya uchumi bwana.
I don't understand this.
Sielewi hayo nayo.
How can this happen?
Mambo haya yatawezekanaje?
In economics, wakati vitu ni vichache, the price will be high.
Kwenye uchumi, when things are in demand, Bei itakuwa juu sana.
That is according to demand and supply principle.
Hiyo ni kulingana na ile kanuni ya demand na supply.
Unasemaje hapa?
What are you saying?
Hata mbingu zikipasuka, magunia yakawa yanadondoka yenyewe,
Even if the heavens would break, and flour could just come down itself,
bado unga hauwezi ukauzwa bei hiyo unayoisema.
You can't sell the flour in this price you're saying.
Hiyo ni Wafalme wa Pili sura ya 6.
Second Kings chapter 6.
Sura ya 7 mstari wa kwanza, nabii anasema, kwa kuwa unasema maneno hayo, wewe utaona, lakini hutakula.
7:1, the prophet says, because you're speaking these words, you shall see, but you shall not eat of it.
Hilo ndilo ninalochelea.
It is what many people of God, yes, they see, but they don't eat.
Watu wa Mungu wengi wanaona, lakini hawali. Wanasikia shuhuda, lakini hawali.
They hear testimony, but they don't take part.
Wanaona kwenye maandiko, lakini hayatokei maishani mwao.
They see scriptures, they don't live it in their lives.
Why?
Kwa nini?
You calculate scientifically.
Unaweka hesabu zako za kisayansi hapo.
You don't understand God supersedes your science.
Hauelewi Mungu anazidi hiyo sayansi yako.
God supersedes your principles.
Mungu anazidi kanuni zako.
He is God.
Yeye ni Mungu.
Namna gani itakuwa wewe usifigure out.
Usiwaze kabisa.
Receive and believe just as a child.
Pokea alafu uamini Kama mtoto.
God will do it
Yes, Mungu atafanya
the way he knows.
Ajuavyo yeye Mungu Atafanya.
He will do. Na wakati mwingine Mungu huwa anatusaidia.
And some other time, God helps us.
Siku moja mhubiri mmoja alienda kanisani, akajaa roho, akamwona mama kama huyu alikuwa anaumwa na alikuwa juu ya wheelchair.
One time, One preacher went to church. He was filled with the Spirit. He saw a mama like this here. She was sick. She was on a wheelchair.
Kwenye ibada zinazotarajiwa miujiza, watu wenye shida kubwa huwa wanawekwa mbele
In the service, for the miracle, people always see the front of problems.
ili wahubiri wawe na attention nao.
So as preachers, they can have attention with them.
Lakini mimi najua hiyo pia huwa inawaharibu wahubiri, kuyaona matatizo mapema kabla hajajaa, kabla hajalewa ile pombe ya mbinguni, huwa inawatengenezea shida.
But I know it destroys the ministry. Seeing problems before they are filled, they are drunk with the heaven wine. It distracts them.
Lakini pamoja na kwamba alikuwa amekaa hapo, hakuwa ameambiwa masharti ya yule mgonjwa.
But she was still there in front. She was not told condition of that man.
Kumbe yule mgonjwa aliambiwa, the moment you stand,
She was told, yani utakaposimama
that time immediately you shall die.
Pale pale utakufa.
Mhubiri hajui, yeye anahubiri tu.
That preacher does not even know that. He was just preaching.
Halafu alipojaa roho akaenda akamshika mkono akamsimamisha.
When he was filled, he took by her hand and she make her rise.
Halafu hali iliyomfanya akae kwenye kiti ikaondoka.
What better to be the wheelchair. He left her.
Halafu akaanza kushangilia, ila ndio akasema, hujajua ulichofanya.
She began cheering. And she said, you don't know what you've done before.
Yaani mimi nilikuwa nimeambiwa nikisimama tu nakufa.
I was told, when I stand, I'll die.
Sasa sikia, kama umejaa roho, unafundisha neno la Mungu au unahubiri, mtu wa namna hiyo ukimwambia Bwana amekuponya, simama, akili namwambia ukisimama unakufa.
Now hear this. If you're filled, Arise. If you stand, you die.
Simama, akili namwambia ukisimama unakufa.
Arise. You stand, you Do you think she'll stand?
Unafikiri atasimama? Sasa mhubiri hajui,
Preacher does not know.
Bwana ameshuka, kaenda tu kumsimamisha.
The Lord has ascended. Just took her and raised her up.
Hiyo inamsaidia mhubiri?
Does it help the preacher?
Reinhard Bonnke alikuwa South Africa.
Remember in South Africa,
Kuna mtu alikuwa na gutu mguu mmoja umekatwa.
someone had no leg. It was cut because of diabetes
Sijui kwa sababu ya kisukari au sijui kwa sababu ya ajali, mguu umekatwa.
or maybe an accident. It was cut off.
Akiwa anahubiri, akamwona, akamfuata, akasema in the name of Jesus, mguu ukanyoka ukatokea.
When he was preaching, he saw him and he followed him. Kwa jina la Yesu, that leg straight
Yeye alitaka aone unavyotokea mpaka unakuwa sasa mguu, lakini ilikuwa ghafla, hajui hata ilikuwaje.
He wanted to see how it was coming out and it becomes It was sudden. He doesn't know how it happened.
Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya.
That is how God works.
Tukielewa hivyo, mambo mengi sana Mungu atayafanya maishani mwetu.
If you understand this, God will do so many things in our lives.
He is God who deals with us in a sudden way.
Yeye ni Mungu anayefanya kazi na sisi katika namna ya ghafla.
He does things beyond our understanding.
Anafanya mambo ambayo hayatafutikani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Mimi mwenyewe mara nyingi tu
I myself many times
nimewahi kutamka kwa watu kwamba leo shida yako mwisho, Lakini baadaye ukiongea na mtu Anakuambia hiyo shida amekaa nayo miaka 20.
I've declared to people, today your problem is over. Later when you speak to them, Say, I had it for 20 years.
Sio kwamba hajawahi kuombewa, lakini kwa nini siku hiyo imeisha?
And they've not been prayed for. Why that date was over?
Mungu amemsaidia kuamini.
God has helped him to believe.
Na ukiamini, shida yako hata kama ni ya miaka inakoma siku hiyo hiyo.
And if you believe, even if it's a many years problem, it will cease that day you believe.
Na wewe usingojee kwamba labda mhubiri afanye manjonjo fulani, wala au uone malaika wanatembea na mabawa yao.
Don't want a preacher to do some extra things. Hapana. Or see angels moving in the wind.
Hapana, njia za Mungu hazitafutikani.
No. Ways of God are unsearchable.
Liamini hilo neno, njia za Mungu hazitafutikani.
Believe in that word. His ways are unsearchable.
Anafanya apendavyo.
He performs as he desires to do.
Kama nilivyokuambia,
As how I told you earlier.
hatendi na yule kwa namna ile ile aje atende na wewe.
He did not do it this way. The way to come and do the same to you.
Anafanya tofauti tofauti,
It's different, different.
ijulikane yeye ni Mungu.
To be known he is God.
Ila vitu vile vile anavifanya, lakini njia tofauti.
The things that he does, but the ways, they are just different.
Unachotakiwa kufanya, trust.
What you need to know, amini.
Ile imani ipande mpaka ifike hatua unatumaini,
Faith to want you become and trust.
unategemea, una uhakika ndivyo itakavyokuwa.
You are trusting. You're sure that is when it's going to appear.
Just trust.
Wewe tumaini hivyo.
Mama mmoja wa Kichaga
One Chaga woman,
alikuwa anakaa jirani tu hapa, akaja hapo nyumbani kwetu.
she was just living neighbor here. She came in our house.
Uzuri siku hiyo mke wangu hakuwa ameenda kazini, ilikuwa ni kipindi kile bado anaenda kazini.
My wife had not gone to work. She was still going to work.
Akaja akasema, mchungaji, tukasalimiana na nini, nimekuja kukuaga,
The woman came and said, Pastor, greeting everything and that. I have come to say bye.
nyie ni marafiki majirani zetu wazuri, kwa hiyo nimeona nikuage kwa sababu ninarudi Moshi.
You are our good neighbors. I want to say bye. I am going back to Moshi.
Mme wangu amesema nirudi Moshi.
My husband has said that I should go back to Moshi.
Kwa hiyo nikaona nisiondoke bila kuja kuwageni.
Now we see, let me not just leave. They'll come and say goodbye.
Lakini namna anavyozungumza, namna mwili wake ulivyo, ulisema mambo mengi sana yanayotosha mimi kuandika kitabu.
But the way she was speaking, how her body is reacting, it spoke so many different things. Enough for me to write a book.
Mimi nikamwambia hivi, wewe mama, yani moyoni, huyu mama kwanza huwa haji kutusalimia, hatuna ukaribu, hatuna namna yoyote ya mazoea, mpaka aje kutuambia kwamba kesho anaenda Moshi.
I told her, you mom, in my heart now, she never comes to greet us. We're not that close. We don't have any connection or relationship. She comes to Moshi, she's going to Moshi.
Amekuja kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu.
She came because I'm a man of God.
Nikamwambia, kwani wewe unapenda uende?
I said, do you want to go?
Sipendi.
I don't want to go.
Hapo hapo akaanza kutaka kulia.
She wanted to cry.
Mme wangu amehamia kwa mwanamke mmoja.
My husband has gone to another woman.
Na kwa sababu hiyo hanitaki tena.
Because of that, he does not want me anymore.
Kwa hiyo unataka msaada? Ndio.
You want help? Yes.
Sikuwa na maombi mengi.
I had no long prayers.
Mimi nilimwambia tu sala ya toba, utubu, Yesu anaokoa, piga magoti hapo.
I told her, you should repent. God saves, Jesus saves. Kneel down.
Na nilipomaliza kumuongoza sala ya toba nikamwambia hivi, Moshi huendi.
After her, I told her, you're not going to Moshi.
Watagombana, alafu mme wako anarudi.
They will have a fight. Your husband will come back to you.
Na Moshi huendi.
You are not going to Moshi.
Niangalie, Moshi huendi.
Look upon me. You are not going to Moshi, Mama.
Hivyo
Just that.
hakuna mbwembwe yoyote, hakuna manjonjo yoyote.
There are no many spices. There are no extra things.
Yule mama ameenda nyumbani kwake, imefika saa 9, mme wake huyo, begi na TV.
She went back home. It met at 3. The husband is here with the bag and the TV.
Alishaichukua TV ameihamishia kwa nyumba ndogo,
He moved the TV to the other woman
na begi la nguo alishahamishia kwa nyumba ndogo.
and the bag of clothes.
Amerudi anatweta, anashusha hapo, anamwambia mke wake, leta ile tiketi,
He came back He put them down. Bring the ticket of Moshi here.
una bahati sana wewe.
You are very lucky.
Akaichana mbele yake, huendi tena Moshi.
He tore it in front of her. You are not going to Moshi again.
Sasa nikuulize, how? Ilikuwaje?
What happened?
Nilimwita tukae kikao?
Did we sit in a meeting?
No.
Hapana.
It is God who does suddenly.
Ni Mungu atendaye kwa ghafla.
It is God who does suddenly.
Ni Mungu atendaye kwa ghafla.
Mama mmoja alitoka Ubelgiji,
Another woman came from Belgium,
Wizara ya Madini.
From the Ministry of Minerals.
Wakati huo Wizara ya Madini ilikuwa Dar es Salaam,
It was in Dar es Salaam by that time.
Lakini hapa kulikuwa na department muhimu sana.
There's a very important department here in Dodoma.
Huyo dada ametoka Belgium, bosi wake hapa Dodoma akawa intimidated kwa sababu yeye hakuwa na elimu kwa kiwango cha huyo dada.
That lady came from Belgium. One boss here, she was intimidated. She had no education like that lady.
Kwa hiyo ni kipindi kile ambacho watu walikuwa wanaondolewa kwa sababu ya redundancy, yaani wale watu wa human resource wanaangalia, wanasema hii ofisi kuna wafanyakazi kama wanne au watano are redundant,
People have been taken out of work because of redundancy. This office, we have four or three, five workers. They are redundant.
Yaani wapo ofisini lakini kazi za kufanya hakuna.
They're not in the office, but they have nothing to do.
Na wakati mwingine ilikuwa inasababishwa na bosi wako, kwa kuchukia kwake tu anakuwa na personal grudge against you, yeye anaamua hakupi kazi
Some other time, it was caused by their own boss. By only hating. Anakuwa na kinyongo dhidi yako. He decided to give you a work to do,
ili ionekane you are redundant, na baadaye upunguzwe kazi.
to be seen kwamba wewe uko huko tu. And then they take you out of the work.
Kwa hiyo yule mama alikuwa anaenda kazini, hapewi kazi, anaenda kazini, hapewi kazi.
Then when she was going to work, they're not giving her anything to do. She goes to work, nothing to do.
Akaja aombewe.
She came for me to pray for her.
Alivyokuja kuombewa, mimi nikamwambia sitakuombea leo, nitakuombea kesho.
When she came for prayers, I told her, "I want to pray today, I'll pray for you tomorrow."
Yeye hakupenda.
She did not like my answer.
Unajua, mara nyingi watu mnadhani tunafanya kwa uwezo wetu na akili zetu, lakini huwa kuna kitu kinachokuwa ndani mwetu na juu yetu wakati tunapo declare things
We do things by our own ability, our own mind. There is always something that is always in us and upon us. Tunapokuwa tunatamka vitu vya namna ile,
halafu vikatokea.
then for them to come to pass.
Kwa hiyo nikamwambia sikuombei leo, shida yako nimeisikia, njoo kesho.
I said, "Won't pray today. I have heard. Please come tomorrow."
Na hiyo ndio ilikuwa semina ya kwanza
It was the first seminar
wakati mimi ni mchungaji kwenye kanisa hili.
when I was the pastor in this church.
Wakati huo tulikuwa tunasalia shuleni, watu hawazidi hata 20 waliokuwepo siku hiyo.
We were in a school. There were not like more than 20 people who were in that day in the church.
Akawa amekuja, nikaita watu mbele, nikaanza kuwaombea, na yeye alikuwepo.
She came. I got in front. I began praying for them. She was among them.
Bado hata sijahubiri, lakini nimejaa roho kweli kweli.
I not even preached yet. I was filled by the Spirit.
Amekuja pale mbele, nimewaombea, maliza kuomba, wamerudi kukaa.
She came forward. I prayed. Finished. They went to sit.
Kuna kitu kinaniambia hajaamini yule mtu wako.
Something was telling me she has not believed.
Kwa hiyo nikamfuata alipokaa, nikamwambia shida yako mwisho leo,
I followed where she was seated. I told her, "Your problem, it has ended today.
ila uhesabu siku 12 kuanzia leo.
Count 12 days from today.
Hesabu siku 12
Count 12 days
kuanzia leo, shida yako itakoma.
from today. Your problem will cease forever.
Moyo wako msamehe bosi anayekuharass, msamehe, lakini shida yako in 12 days imekwisha.
Your heart to forgive your boss who is harassing you. Forgive him. But katika siku 12, it is over.
Wakati narudi madhabahuni niendelee kuhubiri, kitu kingine kaniambia bado hajaamini.
When she came back to the altar to preach, she has not believed.
Kwa hiyo nikamgeukia tena, na nyie wote mliokuja ibadani, siku 12 zikipita, huyu mama shida yake haijaisha.
I went to her again. All you came to the church today. When 12 days passed, this woman I not announced.
Sijaitangaza, namwambia yetu ndiye anayeelewa, ila watu wote wanasikia ni shida gani.
Oh, she does not understand. Others were all hearing.
Siku 12 zikipita, hii shida bado iko, hesabu kwamba mimi ni nabii wa uongo.
When 12 days passed, this problem, and to be here, I count it. I am a false prophet.
Ndio maana nakwambia nilikuwa nimelewa.
I was drunk by the time.
Huwezi katika mazingira ya kawaida ukajiweka kwenye shida wewe mwenyewe, kwa sababu ukiombea tu mtu baadaye unasema hakuamini, sio tatizo langu mimi.
You can't put yourself in problem if you're in your right mind. When you just pray for someone, you say, "I do not believe. It's not my problem."
Lakini unaposema isipotokea, ina maana unajiweka kwenye kona ngumu mno.
You say, if it won't happen, it means you are compromising yourself.
Lakini kwa sababu nilikuwa bado nimejaa roho, nilihubiri mpaka nikamaliza, nikaombea tena watu.
Because I feel the Spirit, I preached until I finished. I prayed for them again.
Sasa tulivyotoka nje tulikuwa wachache, Kwa hiyo lazima kushikana mikono, lazima kusalimiana.
When we went outside, we were few. We were holding hands, greeting one another.
Sasa tulivyoanza kushikana mikono, ndipo sauti inasema, ehe, hapa ndio watajua Unajifanyafanya maneno maneno kusema, Watajua, Wala hujakosea, wewe ni nabii wa uongo,
We began shaking hands. A voice said, "Here they will know." Just many, many words to speak. They will know. Yes, you're a false prophet.
Kwa sababu hili jambo wala halitatokea.
These things won't happen.
Yaani maneno huko tunasalimiana, wapendwa, Bwana asifiwe, haleluya, haleluya. Watu wanasema mchungaji, ujumbe ulikuwa mzuri sana, Mungu akubariki.
God bless you.
Lakini sauti nasema moyoni, Wewe ni nabii wa uongo.
A voice is speaking here. You're a false prophet.
Lakini nikaijibu hiyo sauti, nikasema najua nitakachofanya, Nitafunga.
I responded to that voice and said, "I know what I'll do. I'll fast."
Wakati huo nilikuwa bado kijana, yani mfungo ulikuwa ni tit for tat.
Fasting was just something.
Tafunga siku 3 na Bwana atafanya.
Fasting for 3 days. God is going to do it.
Sauti ikasema tena.
A voice told me again.
Kwa hiyo ukifunga, maana yake ulikuwa ni ujumbe wako mwenyewe unaulazimishia.
If you fast, it was You are now forcing that thing to happen.
Kwa hiyo nikabaki kwenye dilema.
I was in a dilemma.
Hiyo sauti nikajua ni ya Roho Mtakatifu, ananiambia hilo neno ni langu mimi, Don't worry, Litatimia.
I went to the Holy Spirit telling it was my own word. Ah, usiwe na wasiwasi. It will be.
Lakini yule dada, to make it short, yule dada alivyokuwa anaenda kazini, kila siku mambo yalikuwa yanazidi kuwa magumu, Kila siku mambo yalizidi kuwa magumu.
Kufanya hadithi hii iwe fupi. She was going to work. Every day things were getting tough. Every day things became tough.
Lakini siku ya 12 boss kutoka Dar es Salaam ametumwa ghafla,
But the 12th day, the boss from Dar es Salaam, he was sent sudden,
ametumwa kwa ajili ya jambo hilo.
Sent only for that issue.
Kikao kikafanyika, Hakuna agenda, Hakuna hadidu za rejea,
The meeting was called. There is no agenda. There is no reference.
Ila bosi ananyosha tu mkono, wewe,
The boss is reaching hand you.
You mistreat this lady As from today, acha kabisa, La sivyo hatua kali zitachukuliwa juu yako.
Umemuonea sana huyu dada. Kuanzia leo, stop what you're doing. Or else Strict issue will be taken against you.
Siku ya 12 alivyomaliza hivyo, kikao dismiss, Anarudi Dar.
That 12th day, when she finished that, it was dismissed. He went back to Dar es Salaam.
Wewe unasemaje?
Give me your comment.
That was God's intervention,
Ule ilikuwa ni Mungu ameingilia kati kabisa.
but it Was a sudden one.
Na ilikuwa ni ghafla.
Kwa nini Mungu aliweka siku 12?
Why 12 days?
To make this lady understand it is God doing.
Kumfanya mwanamke huyu aelewe Kwamba ni Mungu anayetenda.
Kwa sababu siku ya kwanza anaenda, mambo ndio yanazidi kuwa mabaya zaidi. Siku ya pili mambo mabaya zaidi. Siku ya 10 mambo mabaya zaidi.
Tough thing.
Anakata tamaa, Lakini akirudi nyumbani jioni, moyo wako unaelekezwa, Mshukuru Mungu.
She gave up. When she goes back home, her heart's directed.
Anamshukuru Mungu.
She thanks God.
Siku ya 12 muujiza, Ghafla,
The 12th day, a miracle. Sudden.
Ghafla.
Sudden.
Hebu sema ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
The Lord God, your Redeemer, your Maker, will intervene into the affairs of your life
Bwana Mungu, mwokozi wako, muumbaji wako, ataingilia kati katika masuala ya maisha yako Ghafla kabisa.
suddenly. And many a things of such kind will happen in your life immediately,
Na mambo mengi ya aina hiyo yatatokea maishani mwako ni ghafla tu,
the time you believe.
Wakati tu utakapoamini.
Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Wagalatia.
Let's go in the book of Galatians.
Wagalatia sura ya 4.
Galatians chapter 4.
Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 4.
Chapter 4 verse 4.
The Bible says,
Biblia inasema, Hallelujah.
hallelujah. Nimechagua namna hii ya kukuletea ukweli hii kwa sababu wengine ukiwapeleka moja kwa moja kwa maandiko hawawezi kuelewa.
This man of teaching They don't understand.
Naamini moyo wako sasa unaanza kuamini.
I believe your heart is now
Hiyo shida ulionayo, iwe ni kansa, Iwe ni HIV, iwe ni kutokuzaa, iwe ni kukosa ajira, iwe ni uchumi wako sasa una madeni, iwe ni shida ya ndoa yako, iwe ni shida ya familia yenu, chochote kile, iwe ni shida ya ofisini, believe and God will do it suddenly.
that problem that you have, Maybe it is cancer. Maybe it is HIV. It's barrenness. It's lack of employment. Maybe it is your family. Now you have debt. That problem in your marriage. Or in your family. Whatever it is. In your office. Amini tu. Na Mungu atatenda. Ghafla.
Ila hutakiwi tu kuchoka kuomba,
Don't get tired of praying.
na Mungu hutokea in response to what you are praying for.
God appears. Anaitikia kile unachokiomba mbele zake.
Galatians chapter 4 verse 4, the Bible says, but when the fullness of the time
Galatia 4:4. Biblia inasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati ulipotimia,
was come, God sent forth his son,
Mungu alimtuma mwanawe
made of a woman,
ambaye amezaliwa na mwanamke,
made under the law, to redeem them that were under the law, that we might receive the adoption of sons.
amezaliwa chini ya sheria, kwa kusudi awakomboe waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupokee
In the fullness of time, Jesus was sent to redeem you from the law, to redeem you from sin, to redeem you from the consequences of sin.
katika utimilifu wa muda, Yesu alitumwa kukukomboa wewe kutoka katika sheria, akukomboe katika dhambi, akukomboe kutoka kwenye madhara ya dhambi.
Jesus was sent in the fullness of time.
Yesu alitumwa wakati ulipotimia.
So now it is overdue.
Kwa hiyo sasa imetimia, imefika wakati.
It is overdue. Sasa ni overdue, maana yake imepitiliza.
Okay.
Maana ni zaidi ya miaka 2000 iliyopita Yesu alishatolewa ili wewe upokee.
More than 2,000 years ago, Jesus was already given so you to receive.
Neno la Mungu linasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 31.
The word says, Romans 8, verse 31.
Warumi sura ya 8 mstari wa 31.
Romans 8, 31.
Biblia inasema,
Bible says,
Warumi 8 mstari wa 31 anasema, what shall we then say to these things?
Romans 8, 31. He says, basi tuseme nini juu ya hayo?
If God be for us, who can be against us?
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Nani atakayekuwa kinyume na sisi?
Who will be against us?
Nani atakayetupinga?
Who will come contrary to us?
Nani atakayekuwa na makusudi kinyume na sisi yakatimia?
Who have a purpose against us and to be fulfilled?
Hata kama ni jini, hata kama ni kinyamkera, hata kama ni mzimu, hata kama ni wachawi wa mji mzima, if God be for us, who can be against us?
Even if it's a demon, it's another ghost, it's a ghost, in the whole city. Kama Mungu akiwa upande wetu, nani yupo kinyume nasi?
The Bible says, he that spared not his own son,
Biblia inasema, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi,
but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things?
atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja?
If Jesus was given and God meant it all, he gave Jesus that you, not someone, you may be redeemed.
Kama Yesu alitolewa, Mungu aliota yote, alitoa Yesu ili wewe, sio mwingine, bali wewe uokolewe.
Jesus was given.
Yesu alitolewa.
If God spared not his only son,
Kama Mungu hakumzuilia mwanawe wa pekee, kwa nini
why shall he not give us all things?
asikukirimie mambo yote?
All things.
Yote.
You have Jesus.
Unaye Yesu,
You have all things.
una mambo yote, yote unavyo, afya ndani yake, ndoa njema ndani yake, uchumi mzuri ndani yake, tabia njema ndani yake, kibali ndani yake, furaha, amani ndani yake.
All things. Health inclusive. Good marriage inclusive. Good economy inclusive. Good character inclusive. Favor inclusive. Happiness and peace inclusive. Because Jesus was given, God gives you everything.
Maana Yesu alitolewa, Mungu alikupa kila kitu, na hiyo si katika gharama, ulipewa bure, bure.
And that one is not at a cost. Freely. Freely. God gave Jesus to you that you may get all things freely.
Mungu alimtoa Yesu kwako ili upokee yote bure.
So now is the time of your salvation.
Sasa ni wakati wa wokovu.
Now is the time of your redemption.
Sasa ni wakati wa ukombozi wako.
Now is the time of your miracle.
Wakati wa muujiza wako.
Now is the time of your healing.
Ni wakati wa uponyaji wako.
Now is the time of your deliverance.
Wakati wa ukombozi wako.
Believe it and receive it in Jesus' name.
Amini na upokee katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
When the world was under the sway of the devil, the Bible tells me it was dark.
Na dunia ulikuwa chini ya kazi ya adui. Biblia inatuambia Ilikuwa giza.
All over it was dark.
Kulikuwa na giza.
But Jesus was sent on earth.
Yesu alitumwa duniani.
Jesus, the light of the world.
Yesu nuru ya ulimwengu.
Jesus, the light of the whole universe, came on earth.
Yesu nuru ya alikuja duniani.
God commanded light to shine in darkness.
Mungu aliamuru nuru ing'ae gizani.
And GHAFLA, and suddenly there was light in darkness.
And ghafla palikuwa na nuru katika giza.
Light in darkness.
Nuru katika giza.
Where is more much darker than the hell itself?
Palipo na giza sana kuliko kuzimu yenyewe.
And men were taken captive by the devil.
Watu wachukuliwa mateka na shetani.
And the Bible says Jesus took the form of a human being.
Inasema alichukua
He became a man.
Akawa mwanadamu.
He became a man.
Akawa mwanadamu.
But he was still God.
Alikuwa bado ni Mungu.
And so that, and in that way, every predicament of a man was upon him.
Na alichukua yote katika hali ile, kila tatizo la lilikuwa juu yake.
He was also a son of a woman, like you and me, born under the sun, born under the law, the same as you and me.
Alikuwa mwana kama wewe na mimi, kazaliwa chini ya sheria,
And Jesus was there, and the people sentenced him erroneously of death, because the wages of sin are death.
Na Yesu alikuwa pale, na watu walimhukumu kwa mauti, maana mshahara wa dhambi ni mauti.
And the man hung him on the cross, and the one on the cross is the accursed.
Na wanadamu walimtundika msalabani, angikwaye msalabani ni yule aliyelaaniwa.
All those things were done on him erroneously.
Mambo yote haya yalifanywa juu yake bila
But heavens had a purpose.
Zilikuwa na kusudi.
Heavens had an agenda. And Jesus was buried.
Alizikwa.
It seemed death had control and power over our Lord.
Ni kama Ilikuwa na nguvu juu ya Bwana.
There, darkness was heavier.
Pale giza lilikuwa zito.
Darkness was even more darker.
Ilikuwa giza sana.
But let me tell you, because the Spirit of the living God was still with him,
Ngoja nikwambie, sababu Roho wa Mungu anaishi alikuwa naye,
because he was God, Suddenly, light shone, light shone, and the dead was alive on behalf of all mankind.
maana alikuwa bado ni Mungu. Ghafla nuru ikaangaza, nuru ikaangaza, aliyekufa alikuwa hai kwa niaba ya wanadamu wote.
The dead was alive.
Alikuwa hai.
Suddenly, light appeared, light shone in darkness.
Ilikuwa ni ghafla, nuru ikatokea, nuru ikaangaza katika giza.
That's why I say, in your cancer, there is healing, because Jesus was striped that you may be healed.
Ndio maana nilisema katika kansa yako kuna uponyaji, Ili upone.
In your diabetes, there is healing. In your hypertension, there is healing. In your AIDS, there is healing. Why? Jesus became what you are, but it didn't overcome him.
Shinda Yesu.
He was light, and suddenly he shone in darkness, and darkness was overcome, and darkness did not comprehend him, and darkness did not understand him.
Na ghafla aliangaza katika giza, na giza lilishindwa, na giza halikuelewa ile nuru. Giza Halikumuelewa.
And that's who you are.
Na ndivyo ulivyo leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
I decree you are healed.
Na kutamkia Umepona.
No matter the sickness, you are healed.
Haijalishi Umepona.
I decree you are no longer in want, because Jesus, the plenty, the abundant, is with you. I decree you are healed. I decree you have favor. I decree the presence of God in your life. No wonder, no, what comes may, even if all devils have been released against you, even if all devils has come to attack you, I say God Himself commanded light, commanded light.
Mungu mwenyewe aliamuru Aliamuru nuru.
You must overcome.
Lazima ushinde.
You are beyond death.
Uko juu.
You are beyond the grave. You are beyond destruction. You are beyond human scheming. You are beyond human scheming. You are above what the devil has planned against you. Believe today. Believe today. Shake yourself and the ropes the devil has put on your body, on your spirit, on your economy, on your marriage will be burnt up by the power of the living God.
Jitikise. Alichokufunga kwenye roho yako, kwenye uchumi wako, kwenye ndoa, zitachomwa kwa nguvu ya Mungu aliye
I am here to decree the living God is the same as he was yesterday.
na kutangazia kwamba Mungu aliye hai yuko vile vile kama alivyokuwa jana, ndivyo alivyo leo.
He is today. Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
You can have a new heart.
Unataka kuwa na moyo mpya.
You can have a new kidney.
Utapewa figo
You can have new liver. You can have new eyes.
Macho mapya.
You can have new uterus.
Hata kizazi.
God is healing you.
Mungu anakuponya.
Your bones are being healed.
Umeachiwa katika uwezo wako.
Just believe, and this one shall happen unto you suddenly.
Amini. Na hii itatokea kwako Ghafla.
Suddenly.
Ghafla kabisa.
As Jesus overcame Satan, death, sin, sickness, suddenly
Kama Yesu alivyomshinda shetani, mauti, dhambi, magonjwa, ghafla tu
he is coming upon you in a sudden way.
anakuja juu yako Katika namna ya ghafla, nawe utapokea huo uponyaji wako, Muujiza wako, yani ni ghafla,
You shall receive the healing, the miracle. Suddenly, suddenly.
Ghafla.
No matter your circumstance,
Mazingira yako hayajalishi, ni ghafla tu itakuwa.
suddenly God will appear.
Mungu atakutokea, Mungu atafanya ghafla kabisa, ghafla kabisa, ghafla kabisa, Ghafla kabisa.
God will do it. Suddenly, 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 suddenly. Your pain is no more.
Maumivu yako hayapo tena, Ni ghafla.
Suddenly. Your lack is no more.
Uhitaji wako haupo tena.
Suddenly.
Hiyo ni ghafla.
Your blood is no longer the same.
Damu yako sio ile ile.
Suddenly.
Ghafla.
Suddenly, the Lord is healing you today.
Yani ghafla. Bwana anakuponya. Leo.
Suddenly, because He doesn't use natural methods.
Ghafla. Maana hatumii kanuni za kawaida.
He is God.
Yeye ni Mungu.
He works miraculously.
Anatenda kazi kimiujiza.
He works miraculously.
Anatenda kimiujiza.
Suddenly, suddenly, suddenly.
Ghafla, ghafla, Ghafla.
Wana wa Israeli walikuwa wahitaji, lakini suddenly jeshi likatokea, lakini suddenly jeshi wakauana wenyewe.
Are the Israelites, they were needy. Ghafla, the army appeared. Ghafla, Killed one another.
Suddenly, kumbe Mungu alikuwa na mpango hao wanajeshi waje na manguo, waje na dhahabu, waje na fedha, waje na vitu vya thamani, waje na mapambo.
Ghafla. God had a
Watu hawaendi vitani na mapambo, watu hawaendi vitani na manguo ya thamani ya sikukuu. Ilikuwa ni syndicate ya Mungu. And suddenly, bila kupigana, maadui wakauana.
Na ghafla, without fighting, Enemies killed.
Kazi ya askari ilikuwa ni kuteka nyara.
The work of the soldier Was just to take captive.
Suddenly,
Ghafla,
suddenly, suddenly.
ghafla, Ghafla.
Mpendwa, acha kuangalia mambo kimwili, Unazuia utendaji wa Mungu.
Stop looking at in carnality. You are delaying the work of God.
Mungu alikuumba kwa mfano wa sura yake ili atende.
He gave his own likeness. So what he can perform.
Unaumba pamoja naye.
You know, creating together with him.
Sasa usiwe upande mwingine.
Don't be on the other side.
Biblia inasema ukiweza, yote yawezekana kwa aaminiye.
The Bible says, if you're able, All is possible to him that believes.
Biblia inasema kwa Mungu hakuna neno lisilowezekana.
The Bible says, to God, everything is possible.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Ukiamini, you come in league with God.
If you believe, Unakuja katika muunganiko mmoja na Mungu.
You become one with God.
Unakuwa mmoja na Mungu.
And therefore a miracle happens.
Hapo muujiza lazima utatokea.
A miracle happens.
Muujiza unatokea.
Ukiamini, Unakuwa kama Mungu, maana yake unaungana naye.
If you believe, You become like God. You're becoming one.
Ghafla kansa yako inayeyuka, ghafla ukimwi wako unaondoka, ghafla utasa wako unaondoka.
Suddenly your cancer melts away. Your HIV goes away. Your barrenness goes away.
Siku moja tulishangaa mwanamke mmoja aliyekuwa na mimba ya miaka 3.
One day we were amazed. One woman. She was 3 years.
Ulishawahi kuona mwanamke anatunga mimba miaka 3?
3 years pregnancy.
But suddenly God made that woman to deliver.
Ghafla Mungu alimfanya mwanamke yule akazaa.
Watu fulani kule Kibaigwa, mtoto wao alipotea ghafla, lakini kwa namna ile ile Mungu alimrudisha mtoto.
Some people in Kibaigwa, their child was lost. Suddenly, in the same way, God brought the child back.
Siku iliyofuata walimuona chini ya uvungu.
The following day, they found her under the bed.
Suddenly, by the word of authority from this man you see,
Ghafla tu, kwa neno la mamlaka la mtumishi unayemwona hapa, ghafla Wakamwona mtoto wao.
suddenly they saw their baby. God can do sudden things.
Mungu anaweza kufanya Ghafla.
Mwanamke aliyekuwa ameolewa miaka 21 hana mtoto, tukaomba naye, wala hatukuonana naye kwa uso, ni kwa redio.
The woman who was 21 years without a child. We prayed with her. You don't see her by face, just to the radio.
Suddenly akawa na mtoto.
Ghafla, she conceived.
Alikuja hapa kutoa ushuhuda, mtoto anatembea, kwamba jamani, mliniombea, Mungu ameniponya.
She came to testify. The child was now walking. You people, you prayed for me. God has healed.
Mama mmoja aliyekuwa na ukimwi, sio HIV tu, imeshageuka kuwa ukimwi, kwa sababu kuna virusi viletavyo ukimwi, lakini kuna ukimwi sasa umeshakuja.
The one who had HIV. Not only HIV. It has now become AIDS. There's virus of AIDS. There is now AIDS now.
Alishakuwa na ukimwi kwa miaka 9 na alituletea na vyeti na vile alivyokuwa anakwenda CTC kwa ajili ya kusaidiwa, lakini Mungu alimponya.
AIDS for 9 years. She brought us in a certificate. How he was going to CTC to be helped. God healed her.
Siku moja suddenly, if you believe God is a respecter of none, you shall be healed suddenly.
One day, ghafla kabisa. Yani ni ukiamini Mungu ana upendeleo. Utaponywa ghafla.
Today, suddenly.
Leo ghafla.
Shout, "This is my day."
Sema, hii ni siku yangu.
Shout, "This is my day."
Sema, hii ni siku yangu.
This is my day. Hallelujah.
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 Kila ambacho wengine wanapata kwa asili, Mungu atakupa wewe kwa muujiza.
What others are receiving by natural way, God will give you in a miracle.
And it shall be suddenly.
Na itakuwa ni ghafla.
Lini? Leo.
Today.
Kama tulishakiombea, nakwambia hivi, Mungu anatenda leo.
If you prayed for it, God is doing it today.
Suddenly.
Ghafla.
Ikawa katika maisha ya Samaria kama alivyonena mtumishi wa Mungu Elisha.
Life of Samaria. Elisha.
Soma sura ya 7 mstari wa 16.
Chapter 7. 16.
Kama alivyonena mtumishi wa Mungu, ikatokea, ilitokea suddenly.
It happened. It happened suddenly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Suddenly.
Ghafla.
I see the hand of the Lord upon your life.
Nauona mkono wa Mungu juu ya maisha yako.
And God will do it suddenly.
Na Mungu atakifanya hicho kitu kwa ghafla.
Umetaka kukata tamaa.
You want to give up.
Don't you worry.
Au usiwe na wasiwasi.
Your Lord God is still on the throne.
Bwana Mungu bado yupo katika enzi.
And suddenly he will appear.
Na ghafla Atakutokea.
Mungu huwa hawaangushi wanaomwamini.
God does not fail those who believe.
Usikate tamaa.
Don't disheart.
Suddenly he is coming.
Ghafla Anakuja.
He is coming.
Anakuja.
And that day is today.
Na hiyo siku ni leo.
That day is today.
Hiyo siku ni leo.
Mama mmoja wa Kichaga huko Moshi alikuwa anatokwa damu kwenye titi
One Chaga woman back in Moshi there. Blood came out of her breast And pain.
na maumivu makali. Hatujui alikuwa anaumwa nini, lakini shemeji yake yuko Nkuhungu.
We don't know what was her problem. Her in-law is in Congo.
Baada ya kuona mke wake kabisa ameponywa, wala sio mara moja, na matatizo ya kulogwa ya nyumba yake yameondoka, akaona kama hawa watu Mungu anawatumia hivyo, Mungu atamponya na yule shemeji.
See, her wife is healed, not one time. They were bewitched of their house. They were taken away. God is using this for this way. God will heal my in-law in Moshi.
Akaweka airtime kwenye simu yake.
She kept airtime in the phone.
Wakati redio inaendelea, yeye akaunganisha kwamba shemeji, sikiliza haya mambo, mimi nimepiga, wewe usikilize mpaka mwisho.
When the radio was continuing, she connected. My in-law, listen this thing. Listen to the end.
Akasikiliza tunahubiri, tukaanza kuombea watu, anasikiliza, akaendelea kusikiliza.
You were preaching. She was listening. Kept listening.
Halafu Mungu alivyo wa ajabu, Suddenly.
How God is awesome. Ghafla.
Hebu sema suddenly. Nikasema msikilizaji wangu mmoja, una maumivu kwenye titi la kushoto.
One of my listeners, you have pain on left breast.
Ninaona kama vile mpaka linatokatoka maji maji, sijajua na mengine, lakini Mungu anakuponya leo sasa.
It's like fluid is coming out. I don't know others. God is healing you today. Now.
Kwa hiyo yule shemeji wa mtu akawa anashangaa, amejua tena, ina maana tena ni mwishoni.
The in-law now, he was amazed. How he even knows this one? It was at the end of the sermon.
Hakupiga simu yule mama, alikuwa anaendelea kusikiliza wengine wanaombewa, lakini mimi nikasema hivyo, na pale pale lile titi lilikauka, ni mzima mpaka leo.
She did not even call. She was listening, others being prayed for. I spoke that. There, there. It dried up. She's healed until today.
Suddenly, Mungu aliyefanya kwa hao.
GHAFLA. God who did to them,
Sisemi haya kwa ajili ya kujisifu, nataka imani yako iinuke.
not take for praising myself. I want to raise your faith.
Mungu anataka afanye na atafanya kwako suddenly.
God wants to do something. And he'll do today. Suddenly.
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 Mama mmoja alikuwa Uingereza, mtu wake aliyekuwa anamfadhili huku Tanzania alikuja kanisani kwenye ibada, ibada imeisha, akasema nimeona nawaombea watu, nimeona kabisa kwa macho yangu wanapona.
One woman, she was in England. The person was sponsoring them here in Tanzania. They came to church in the service. It was over. I see you praying for other people. I see my own eyes are being healed.
Sasa naomba muombee huyu mtu wangu, huyu mama ananifadhili, huwa ananitumia pesa, huyu mama ananipenda, lakini ana kansa ya titi.
Now, pray for this person, for this sponsor of mine. God, she sends me money. She loves me. She has breast cancer.
Nikamwambia, akasema nimeshampigia tayari, nilikuwa nataka tu kibali chako sasa nikupe simu umwombee.
I said, I've already called her. Really? I wanted your favor and your take the phone and pray for her.
Nikasema leta simu.
Say, bring it here.
Nikasema Mungu wa mbinguni, nilikuwa naongea kwa Kiingereza, and the Lord healeth you now.
I said, the God in heaven. I was speaking in English. Mungu anakuponya sasa.
Now.
Sasa.
He took our infirmities, he took our sicknesses.
Ameondoa magonjwa yetu, akaondoa madhaifu yetu.
By his stripes we are healed.
Kwa kupigwa kwake tumepona.
Receive it.
Pokea.
Yule mama alimwambia mtu wake, I am surprised.
She told the person who surprised her.
Pain has immediately went off.
Maumivu yameondoka tu ghafla.
I can say with confidence, I am healed.
Anaweza kusema na ujasiri kwamba nimepona.
I am healed. The same God who did these things to these people
Nimepona. Mungu huyo huyo aliyefanya haya kwa watu hawa aweza kufanya na kwako pia.
can do it to you. And that is immediate.
Na hiyo inakuwa tu ni ghafla.
That is immediate.
Na hiyo ni ghafla kwa haraka.
When you believe.
Ni unakapoamini tu.
Kulikuwa na mtu hatembei,
When somebody is not walking,
hawezi, na ugonjwa umekuwa naye kwa miaka 38.
they are not able to being in that situation for 38 years.
Njia zote mpaka za maombi zimeshindikana.
Ways, even prayers are now impossible.
Ni kama wewe umeshaenda kwenye makongamano, umeshapanda na mbegu, lakini bado.
It's just like you. You have gone to many conferences. You have planted many seeds. But still,
Nataka nikuambie jambo moja tu.
I want to tell you one thing.
Yesu kaja.
Jesus has come.
Unachotakiwa kuwa nacho moyoni, je, unataka kupona?
What you need to have in your heart, do you want to be healed?
Je, unaamini ni mapenzi yake?
Do you believe in his will?
Unaamini Yesu anaweza?
Do you believe Jesus is able?
Unaamini na mtumishi wake anaweza akatumika?
That the man of God can also be used?
Hayo ayanenayo yakawa ni maneno ya Mungu kwako na shida yako ikakoma leo.
What he speaks the word of God to you, and the issue to cease today, if it is that way,
Kama ndivyo hivyo, yule mtu aliambiwa jitwike godoro lako uende, na mara ile ile akapona, wala hakuombewa.
was to take upon your mattress and go. And that time, he was healed. Did not pray for him.
Unajua kwa nini? Mimi na uhakika wewe ni mzima.
I am sure you.
Unajua ni kwa nini?
Do you know why?
Kwa sababu kabla hata hujazaliwa Yesu alishachukua magonjwa yako, alishayachukua akayagongomelea msalabani, na alizikwa na akashinda kila ugonjwa ambacho unaweza kuleta maishani mwako ni kifo.
Because even before you were born, Jesus took your infirmities. He took all of them, put them upon the cross, because he was buried, and he overcame everything that comes to disease can bring death.
Yesu alikufa, lakini alifufuka.
Jesus died, but he rose.
Wewe sio mgonjwa, wewe ni mzima.
You are not a sick person again. You are well.
Pokea tu.
Receive your wholeness.
Ninajua wewe ni mzima.
I know you are made whole.
Nguvu yake Yesu iko hapa.
His power is here.
Uvimbe unakuachia, uvimbe unakuachia.
The tumor is leaving you. The tumor is leaving.
Maumivu ya mgongo ya wakati wote Imekoma.
Back is sick.
Shida ya masikio imekoma.
Problem of ears is over.
Maumivu ya kichwa, kipanda uso yamekoma.
Pain of your hands and head is
Shida ya uchumi imeachia.
Your finance issue is over.
Kulikuwa na mwenzako anaitwa Petro, alikuwa amekosa, biashara yake haifanyi kazi kwa muda mrefu, lakini Yesu alipoingilia maisha yake, suddenly akapata utele.
One was called Peter. He was not even going anywhere. A long time. But Jesus, when he intervened in his life, GHAFLA, he got abundance.
Suddenly, suddenly.
GHAFLA, GHAFLA.
Can you believe this morning?
Waweza kuamini asubuhi ya leo?
Can you believe this moment and allow his hand
Je, waweza kuamini haya uruhusu mkono wake uyaguse maisha yako?
to touch your life? The Bible says, to whom has the hand of the Lord been revealed?
Biblia inasema kwa nani ambaye mkono wa Bwana umefunuliwa?
To whom?
Ni kwa nani huyu?
To whom? It is to him who has believed our report.
Ni kwa yule aliyeamini habari yetu.
Wana wa Mungu, mkono wa Mungu uko mahali hapa
The hand of God is here now.
kusema mene mene tekeli na peresi kwa adui yako, kwa anayepanga mabaya kinyume na wewe.
Mene, mene, tekeli, peres. For you who is planting evil seeds.
Sauti ipo inasema mene mene tekeli na peresi.
The voice is saying,
Mkono wa Mungu kukutoa kaburini, mkono wa Mungu kukutoa kwenye shida, mkono wa Mungu kukutoa kwenye mambo iliyotengenezwa kichawi.
the hand of God take out of the grave. The hand of God take out of the problem. The hand of God from all witchcraft.
Unajua watu wengine mnadhani mme wako amekuchukia GHAFLA, kumbe kuna watu wametengeneza.
Some people you think your husband hates you suddenly. People are making things.
Wengine mnadhani uchumi wenu umeharibika, kawaida tu, kumbe kuna mtu amefanya mambo.
Your finance is destroyed. Just no way. Someone is doing things.
Na hasa unapoonekana wewe ukifanikiwa, unaweza ukawa shida kwa ulimwengu wa giza.
When you've been seen, When you prosper,
Shetani anatengeneza. Leo ukiamini, kama yalivyokuja ndivyo atakavyoondoka.
Today, if you believe, how they came, it is how they'll go away.
Hujui ugonjwa ulikujaje, hujui shida yako ya uchumi ilikujaje, hujui shida yako na mme wako na mke wako ilitokaje.
You know how this disease came. How the problem you find How did it come from?
Sasa leo pia uamini, kama ambavyo hukujua ilivyokuja, hutajua itakavyotoka.
Today, believe. You do not know how it came. You won't know how it will leave.
Wewe uamini tu.
Just believe.
Don't figure
Usianze kufikiria
how shall it be done.
Hii kama hii itakuwaje na Don't figure it out.
Usiwaze mbona nadaiwa milioni 200, itakuwaje?
They owe me 200 million. What will happen?
Wewe don't figure, Just believe.
Yaani usiwaze mambo itakuwaje. Wewe amini tu.
Kama unajua kuna mambo umefanya yanamkosea Mungu, mwambie Mungu nisamehe.
That is you did in the fault. Tell God forgive me.
Yeye hachoki kusamehe, bado uko hai, hachoki kusamehe.
He doesn't get tired of forgiving. He does not get tired of forgiving.
We mwambie Mungu nisamehe.
Tell God
Ukisha mwambia Mungu nisamehe na kuamini, nitoe kwenye hili shida, nitoe kwenye hili tatizo.
And say, God forgive me. I believe you. Take me out of this problem. Take me out of this issue.
Namalizia kwa kukusomea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26,
I'm just finished by reading you the book of Acts, Acts 26,
sura ya 16 mstari wa 26.
20, 16, 26.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hayo yaliyoandikwa hapo nimeshayahubiri tayari, lakini hebu tuone hapo.
What is written there, I have preached already. Let's read.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
And suddenly, lakini tuanze mstari wa 25.
Na GHAFLA, Verse 25.
And at midnight Paul and Silas prayed and sang praises unto God,
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba na wakimwimbia Mungu sifa,
and the prisoners heard them.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Paul and Silas didn't say, God, where were you?
Paulo na Sila hawakusema Mungu, kwani Mungu ulikuwa wapi?
Mpaka watu wamenipiga wakati mimi nakuhubiri wewe, ulikuwa wapi?
Until I'm being stricken. While I was preaching about you. Where were you, God?
He didn't say like that.
Hawakusema maneno hayo,
He sang praises to God.
bali walimwimbia Mungu sifa.
Hawakuimba Ayubu na nani ilikuwaje? Ah, ah.
They didn't sing about what happened.
Kwa sababu wao sio Ayubu.
They are not Job.
They just sang praises.
Walimsifu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata nyimbo zingine mnazoimba ni za kujiletea uchungu.
Other things you sing just to bring to you bitterness.
Unaelewa? Ni usiku tena, ni za kujiletea uchungu.
It's night again. To bring to you.
Sing praises.
Imba nyimbo za kumsifu.
Sing praises.
Imba sifa.
Sifu. Na hizo sifa ziwe sifa kuu.
Be high praise.
Kwa hiyo hawa watu walimsifu Mungu, Paulo na Sila.
These people praised Paul and Silas.
Alafu sisi siku hizi Paulo na Sila waliomba, Milango na gereza ikafunguka.
This Paul and pray.
Hapo umeimba historia.
You have sung history, my friend.
Omba halafu sifu.
Pray, Then sing yourself.
Acha kuimba historia, it will never help you.
Stop singing history. Haitakusaidia historia.
Hata ukisema Yesu alikufa akafufuka, haleluya, that is a history.
Say Jesus He died. Hapo unaimba historia.
Wewe imba what you believe, Praising the Lord.
Sing unachokiamini. Ukimsifu Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Wenye akili wananielewa.
Those have right
Utakapokuwa unatunga wimbo, tengeneza wimbo wa kumsifu Mungu.
When you're composing a song, Compose a song to praise Him.
Usitengeneze historia yoyote, hata kama ni ya Biblia, ni kupoteza wakati Na maneno ya kutufanya tujihurumie ili tuanze kulia ni mawimbo ya kutupotezea wakati.
Even if it's the Bible, you're wasting time. To make us to pity ourselves. You start crying. They waste our time.
Sing high praises.
Imba sifa kuu.
Na sifa kuu nazijua, alikufa akafufuka, yu hai milele.
He died. He's alive.
Yeye ameshinda mauti, ameshinda shetani, yeye ni Bwana wa mabwana.
Overcame death. Overcame Satan. The Lord of Lords.
Hizo ndizo zinaitwa high praises.
Hizo ndio sifa kuu.
Hawa watu wakamsifu Bwana, and suddenly there was a great earthquake.
These people praise Na ghafla Pakawa na tetemeko kuu la nchi.
Wewe umeniambia ni mkuu, lazima nionekane mimi ni mkuu.
You told me you're great. They must see me great.
Hawa waliokukamata watakiona cha mtema kuni.
Those who take you captive, they will see fire on the The Lord himself, he came
Bwana mwenyewe akaja na malaika wake wa vita, ndiyo maana pakatikiswa.
with his It was shaken.
Sing high praises.
Imba sifa kuu.
Ukiomba, remind God his promises.
When you pray, Mkumbushe Bwana ahadi zake.
Sio maneno ya kujihurumia.
Not pity empty words.
Never.
Hapana.
And when Paul did that,
Na Paulo alipofanya hivyo,
he reenacted what happened when Jesus died.
Alirudisha kile ambacho kilitokea wakati Yesu alikufa.
Ukifanya hivyo, lile lililotokea wakati anakufa linaletwa kuwa hai tena.
Once you do that, what happened when he died Brought alive.
Lile lililofanyika wakati anafufuka linaletwa tena kwa uhalisia wake.
What happened when he rose? It is being brought back again In its reality.
Wakati anakufa Yesu, tetemeko.
There was an earthquake when
Wakati Yesu anafufuka, tetemeko.
Earthquake again.
Maaskari wakaanguka chini, wakawa kama waliokufa, Wakajinyea, wakajikojolea.
All fell down the Like they were dead. They didn't urinated themselves.
Hicho ndicho kilichotokea wakati Paulo na Sila wanamsifu Mungu.
It's what happened when Paul and Silas they were praising Paul and Silas
Paulo na Sila wanaomba. Kwa nini wewe maombi yako huwa hayamleti Mungu?
Why your prayers not even bring God down?
Unaomba maombi ya kujihurumia.
You're praying pity prayers.
Mungu ona. Huyu mwanaume anavyonifinya, ananifinya wakati naenda kuabudu.
His husband, the way he speaks. Jimmy, I'm going to worship.
Yaani nimeenda kuimba kwaya, narudi ananifinya.
Come back and pinch God.
Yaani Mungu, Mungu, hata kama umefunga siku nzima,
Even you have fasted the whole day.
Maombi yako hayavuti nguvu ya Mungu.
Your prayer didn't attract the power of God.
Speak what you believe from the word, halafu uone Mungu atakavyoshughulika.
Tamka unachokiamini kutoka katika neno la Mungu. You see how God is going to intervene.
Biblia inasema gereza likatikiswa, milango ikafunguka yenyewe,
The Bible says the prison was quaked. Doors opened themselves.
Na yule askari akataka kujiua,
And that soldier, he wanted to kill himself.
Kuonyesha ya kwamba ndivyo itakavyokuwa.
To show that is how it will be.
Ukimsifu Mungu na ukiomba, that's what will happen.
When you praise him and Ndicho
Usi unasema hawa ndugu zangu kwa nini hawanipendi? Wewe msifu Mungu.
Just praise My boss.
Usiseme bosi wangu huyu sijui. Wewe msifu Mungu.
Praise God.
Usiseme hizi biashara siku hizi hazieleweki. Wewe msifu Mungu.
Praise God.
Msifu Mungu.
Just praise him.
Ninyi mnaofanya biashara, kabla hujaenda dukani, msifu Mungu, omba.
So to business women, Then pray.
Usitafsiri ulioyaona jana.
Don't translate what you saw yesterday.
Wewe sifu, halafu omba maombi ya mamlaka.
Just praise and pray authoritative kind of prayer.
Lakini kabla ya mamlaka, mkaribie Mungu.
Before authority, first go close to God.
Kumkaribia Mungu ni kumwambia Mungu unirehemu.
God have mercy on me.
Jana nilikuwa na hasira, jana nilikuwa na tamaa, jana nilikuwa na wivu.
Yesterday I was angry. He said I had lust. He said I was jealous.
Mungu nisamehe.
God have mercy.
Neno lako najua linasema hivi na hivi.
I know your word says this and this.
Baba, ninaomba.
Father, please.
Hivyo ndivyo uombe. Baadaye mgeukie Ibilisi, mpinge,
How later? Turn to the side. Then reject him.
sema maneno ya mamlaka,
Speak authoritative words.
halafu utaona
And you'll see
chochote cha kishetani kinavunjwa, and suddenly God will send your deliverance.
whatever satanic is broken. GHAFLA. Mungu atakutumia ukombozi wako.
Hebu uelewe, hauko peke yako, malaika wa Mungu wako na wewe.
Understand you're not alone. The angels of God are with you.
Hebu elewa, hauko peke yako.
Understand you're not alone.
Kila mahali unakokwenda Mungu yuko pamoja na wewe.
Wherever you go, God is with you.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened.
Na malango yote yakafunguka.
Now do the same.
Fanya hivyo hivyo
All the doors will open,
na milango yote itafunguka.
and everyone's hands were loosed.
Vifungo vya wote vikalegezwa.
Na unapopokea wewe your deliverance,
Unapopokea ukombozi wako,
unapokea wewe your miracle, itatokea na kwa hao walio karibu na wewe.
when you receive your miracle, it will happen to the ones who are very close to you.
Ndio maana mimi ninavyoona watu hawaji wengi hapa, najua ni wewe hujasimama vile inavyotakiwa, kwa sababu wewe muujiza wako mmoja tu ulishake this town, kwa sababu una watu wengi wanaokujua.
People don't come many here. You're not standing the way it's supposed to be. Your one miracle should shake this town. Many people know you.
Yani Mungu akitenda jambo halafu ukaacha kuwa mchoyo, ukasema Mungu anachofanya kwako.
When God does something, and you don't be selfish, and you speak what God has done.
Yani hivi nafikiri kwa mfano ninyi wakina nani Amandus huko sokoni, Bwana ametenda na umesema, watu wa sokoni watakuja 20 hapa.
They are in the marketplace. And you say God has done. People, they'll come 20 here.
Yani Jennifer naye anasema ambacho Bwana ametenda, watu wa sokoni watakuja kwa maelfu.
Jesus, what God has done. People will come in thousands.
Nani Wangare na wewe ukasema hiyo barabara ya 8 yote na will be shaken.
And Nyangari will say, the place will be shaken.
God is doing things.
Mungu anatenda mambo.
God is doing things.
Mungu anafanya vitu.
And that is suddenly.
Na hiyo ni GHAFLA.
That is suddenly.
Ni GHAFLA.
Na nimekuja kujua dunia ina matatizo, na sisi majibu tunayo, ila tunaanza na yako, halafu na kwenda na ya jirani.
The world has and we have the solution. But we start with yours. Then we come to the neighbor.
Hata siku ile Yesu,
In that day, Jesus,
watu wanataka kuzama, walipomwita Yesu, aliponyamazisha upepo, na vimtumbwi vingine vikapata ahueni.
people wanted to sink. When they called Jesus, when he stopped the calm, and other vessels, they got a relief.
Uff, leo tulikuwa tunakufa.
Ah, we were about to die.
Wamejaribu kila wanachofanyaga siku zote, imeshindikana.
Tried everything impossible.
Lakini Yesu Bwana wa uzima, immediately bahari ikabadilika.
Jesus, the Lord of life, GHAFLA, the sea changed.
Suddenly.
GHAFLA.
Kwa sababu kuna aliyechukua mamlaka.
Because there is the one who took authority.
Wewe chukua mamlaka.
Just take authority.
Chukua mamlaka.
Take authority.
Yesu anafufua.
Jesus resurrects.
Mwezi ujao nitakuwa nafundisha namna gani unaweza ukafufua mfu.
Next month, I'll be teaching how you can resurrect a dead man.
God of recent
Mungu kwa wakati hizi sasa hivi hapa amekuwa akinifundisha.
have been teaching me. I will teach you and then we will pray together.
Nitakufundisha, tutaomba pamoja.
I want you to go and exercise.
Nataka uende ukafanyie kazi.
You shall raise the dead.
Utafufua wafu. Amen.
Jumanne
On Tuesday,
sitaondoka baada ya ibada.
I won't leave all men,
Wanaume wote muwepo, kuna kitu nataka nizungumze, hasa wale walio na wake.
they are married men.
Sitaki yeyote kati yetu awe maskini.
I don't want anyone of us to be poor.
There is something I want to tell you.
Kuna kitu nataka nikuambie.
Ni mwendelezo wa ujumbe wangu wa Jumapili.
Continuation of my message.
If you know you are married and you are part of this church, Jumanne, don't miss, kwa sababu hatutarekodi, hatutafanya nini, Atapata kuelewa yule aliyefika.
Kama unajua umeoa, wewe ni sehemu ya kanisa hili. On Tuesday, usikose. We won't record. We won't do anything. You'd understand the one who
Lakini sisemi wale ambao hawajaoa wasije, kwa sababu lazima ujiandae na wewe.
You must prepare yourself.
Jumanne ni siku ya wanaume.
But on Tuesday, the day of the man, Njoo.
Come. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
By the way, leo ni siku ya wamama.
Na Today is a Mother's Day.
Kwa hiyo wanaume mkumbuke kitu cha kufanya.
Men, remember something to do.
Na hiyo siku ya Jumanne kuna kitu nitakachozungumza.
Tuesday, I also talk about something else.
Kwa hiyo wanaume wote mje siku ya Jumanne, we shall do something special.
All men. On Tuesday, Tutafanya kitu cha kipekee.
Now rise on your feet.
Simama tu katika miguu yako sasa.
Siwezi kumaliza kila nilichoandaa.
I can't finish.